Hautakuwa yule yule tena.
Kama moyo umefungwa, mimi naona umeshafunguliwa. Uko huru katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Emmanuel. Yesu kwanza. Yesu aliye hai. Ninaangalia hata cha kuambia sina, kwa sababu ukiangalia mbele yako naona muujiza wako umesimama tayari hapo. Unaona muujiza wako umesimama. Biblia inasema wale wamtumainiao Bwana ni kama sasa mlima Sayuni unazidi Kilimanjaro au tikisiki. Au kwa nini? Ukisoma Zaburi ya 141 kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu na Zaburi ya 125 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu utasikia maneno yanayokuambia hayo. Mlima ule hautikisiki kwa mapepo, kwa dhoruba, kwa lote lile, umekaa pale pale. Na anasema kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana huwazunguka watu wake na kuwaokoa. Milima inapozunguka ule mji wa Yerusalemu, wewe ni Yerusalemu mpya katika Kristo. Ni wewe ni mlima Sayuni katika Kristo. Anasema kama milima inavyozunguka mlima ule, inavyozunguka ile nchi, hiyo mji wa Yerusalemu. Tusome Zaburi ya 125 kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu.
Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele.
Ndio.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazungukia watu wake tangu sasa na hata milele.
Makofi na Mungu. Kuomba kwako usikubali awepo wa kuzuia. Kubali sala zako zipae mbele ya Mungu kama uvumba, na mikono yako inuliwa juu kama dhabihu ya jioni. Mungu anayesema hayo. Ukishamtumainia Mungu katika imani katika Kristo, kila kitu kinawezekana. Zaburi ya 141 mstari wa kwanza hadi wa tatu wenyewe.
Zaburi 141 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Ee Bwana, nimekuita uniijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo.
Amina.
Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni.
Naam. Amina.
Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Makofi na Mungu. Ni maombi ambayo watakatifu waliomba wakimsihi Mungu, sala zao zipae mbele yake kama uvumba, na kuinua mikono kuwe kama dhabihu ya jioni. Mtu akimlilia Mungu kuonyesha moyo wako ulipopondeka, moyo ulipopondeka, sio mwili ulipopondeka. Mwili ni body. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika hata milele. It means wewe ni msingi na mimi ni msingi. Tumejenga juu ya msingi wa Kristo. Ukisoma Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 19 hadi 21 utaona pale. Sasa tumejenga juu ya misingi ya manabii na mitume, na wao wamejenga juu ya msingi wa Kristo ambao walimshuhudia. Kwa hiyo sisi ni mashahidi wa Yesu kupitia Roho Mtakatifu baada ya kujengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Ukisoma hiyo Waefeso, ina maana hutaweza kuhimili bila kuwa umejenga sehemu. Yeye Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Sisi ni majiwe madogo. Hakuna fundi wa kina injinia Ali utakuta amebeba jiwe moja tu ameweka kwenye kona akasema tayari msingi nimemaliza. Lazima utakuta na mawe mengine madogo madogo ya kuongezea pale. Jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sisi wote tunajenga pale pembeni. Yawezekana wewe ukawa dirisha, mimi kawa mlango, huyu akawa tofali, Huyu akawa mchanga, hii akawa mabati, hii ikawa kenti, umeme unakuja, vyote hivyo vinakamilisha jengo lile liweze kumfurahisha mwenye ardhi ambaye ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo usijidharau kwamba mimi ni nani. Wewe una thamani kubwa katika hekalu la Mungu. Hata umeme katika hapa utaona watu wa kamera wanaanza kuhama. Hata maji za katika, hata maji yakikatika, hata kenchi ikishuka, kenchi ikileta kiburi, msingi unasema basi mimi wewe kaa na kenchi lako, mimi natoka msingi, nyumba itasimama. Kwa hiyo kila kitu kinategemea kingine, lakini kwa wale walio tayari kumtumainia Mungu katika roho na kweli, Mungu anawatafuta wale watu walio tayari katika roho, sio katika mwili, katika roho, katika roho. Usimwamini Mungu katika mwili, usimwamini Mungu katika kinywa, bali katika roho na katika kweli pia, kwa sababu tunayetegemea tuombee ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Anayetuombea hapa hakuna la kuomba akamkaribia Kristo. Nimeangalia yule mama mke wa jamaa wa TRA. Simama wewe mama wa Gudu. Huyo ndio kutetema. Nauliza, huyo ndio kutetema? Yesu yupo tayari kuazimisha vinywa adui zako. Maana anasema nitakuwa adui wa adui zako na mteso wao kutesao. Unapotegemea. Kumbuka story ya huyu mama.
Kode.
Koro kimako bade koni ing'e ni hataweza kukimbia.
Ok onyal.
Nikech dwa ni macha chande hii haina nguvu.
Mae mamiye nguvu.
To yueyo temo yueyo matek.
Si hana nguvu huu mguu wa huku.
Okinyi no kare zoezi mar okinyi ber. Okinyi no jitahidi.
Ama obed ga kinda.
Obedo mang'eny.
Alafu ing'iyo gini kik idhi e tiendi ka inyalo weyo tiendi.
Ah.
Ma duonde tuo to ago.
Mayo kata gi chien. Eh.
Namba 9.
Mm. Aise. Sasa mbona haraka haraka?
Nililazwa hospitalini. Kwenye kulazwa kule hospitali ya wilaya ya Magu.
Hospitali gani ulilazwa?
Nimekaa kama siku tatu, ya nne wakatupa rufaa kwenda Bugando. Lakini wakati daktari anaandika rufaa ya kwenda Bugando, kuna dokta mmoja akasema, jamani, kuna magonjwa mengine sio ya kutibu hospitalini. Nina siku tatu nimeugua. Maana wakati nimeletwa wanavyosema, kwa sababu nilikuwa sijitambui, kwanza niliwekwa kwenye chumba cha emergency. Nimekaa kwenye chumba cha emergency masaa.
Wekeni mbele. Karibuni, karibuni.
Hii ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilikuja hapa na rafiki yangu ambaye alinishuhudia ni kwa kiasi gani mpwa wake alivyopona katika madhabahu ya kanisa hili. Wangu ambaye yeye yuko Magu amekuwa akiugua kwa muda mrefu, ana karibu mwezi wa 5 sasa hajafanya shughuli yoyote, ni mtu wa kukaa tu.
Ndio huyo ambaye anamwongelea. Anasumbuliwa na nini? Anaweza kuongea? Karibu mama, ujitambulishe.
Wewe navirudisha karama yangu, ajira yangu, tenda yangu, semina yangu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, pokea usoni, pokea mwanga, pokea mwanga kwa jina la Yesu Nazareti. Asante Yesu, asante Yesu. Nyosha mkono, sema barua yangu ya promotion, mauzo yangu mazuri yaliyokuwa yamekufa, wateja wangu walikuwa wametawanyika, barua yangu ya ajira naikusanya kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea promotion nzuri, pokea. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Popote ulipofungwa, popote ulipofungwa, popote ulipofungwa, popote ulipofungwa. Watu wa TRA njoo, TRA njoo, TRA njoo. Shusha mikono, shusha mikono. Mwangalie mtu anaitwa atembei. Wahudumu wakiwa na akili baadhi wakiwa na magongo yake. Angalia mtu anaitwa TRA kwamba atembei. Neno lenye mtu.
Nikamwambia sipo. Basi sasa yule nani huyo mtoto wa kakangu ambaye amebaki na watoto akanitumia message hii hapa.
Furaha ya Mkristo ni kuona mwenzako anapofunguliwa. Ni Jumapili aina yake. Na wewe Jumapili ya leo sio haba umefika hapa kwa wakati. Mungu anaona shida zako. Alivyoziona shida za dada Faith na mama huyu, tumemwona akitembea leo hii. Miezi 5 ya mateso inaisha. Tuna Mungu anayetenda. Tuna Mungu anayejidhihirisha kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Tungetaka tukuone ukikimbia, ili aliyekuona ukiingia hapa ukiwa umebebwa.
Leo hii akuone mama ukiwa unatembea na kurukaruka mbele ya Yesu.
Ikimbie.
Mungu anakuona.
Akitenda katika madhabahu hii. Mama ulikuja hapa ukiwa hujiwezi, akiwa na magongo kabisa. Mtazame leo hii kasimama, ni yeye kabisa. Lakini kabla hatujamwongelea mama, tupige makofi kwa sifa na utukufu wa Mungu. Hakika katika matukio ya wiki hii, katika matukio ya Septemba yaliyofunga hesabu, tumeona Mungu anatenda kwa namna yake. Yako ni mengi, lakini tuleta hili moja kuonyesha aina gani ya Mungu tunayemhudumia, aina gani ya Mungu tunayemwabudu. Baba, tukumbushe majina yako ni nani na unafanya kazi wapi?
Kwa jina ninaitwa Yohana Semainda, ni mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania nikiwa kitengo cha forodha hapo airport. Nilipata taarifa za huyu mwenzangu nilikuwa naishi naye nikiwa Magu. Bahati nzuri au bahati mbaya sijui katika tuliweke vipi, maanake nilihamishiwa huko, lakini pale nilihudumu kwa muda wa miaka 9 nikiwa kama mwenza pale ninapofanyia kazi. Baada ya kuondoka nilihamishiwa huku, yeye nikamwacha pale akiwa mjamzito. Alijifungua salama, lakini kwa bahati mbaya wakati anajifungua mimi nishahamishiwa huku, yeye akawa anaishi na watoto wake na ndugu zake wengine.
Alipata majaribu hayo ya kuugua, mimi nikiwa huku. Tulikuwa tunawasiliana tu, nampa chochote nilicho nacho, namsaidia yeye ili aweze kujiwezesha ili aendelee na shughuli zake, kwa sababu ana watoto. Nimekuta na watoto wake watatu. Nimekuta na watoto watatu, na hata nilipokutana naye lengo langu kubwa nilimwambia wazi kwamba ninachotaka mimi kwako ni kukusaidia wewe na watoto wako, kwa sababu mume wako ameshaondoka, amekukimbia. Mume wako amekukimbia, amebaki, amekuacha na watoto. Kwa hiyo ninapokuwa na wewe, lengo langu sio kukusaidia kwa kukununulia nguo au chakula. Lengo langu ni kukupigisha hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwanza sisi ni watumishi, wakati wote naweza nikahamishwa hapa nikawa nimekuacha kama vile nimekuchezea tu, lakini sio lengo langu. Kwa maana hiyo nilimwanzishia biashara, akawa anaifanya mwenyewe biashara, na nilimhakikishia kwamba kwa biashara hiyo hiyo ndogo utakuwa na uwezo wa kuwasomesha hata watoto wako. Lengo tu ni kujipanga ni jinsi gani unataka kutengeneza maisha yako. Na kweli alinisikia, na ndio maana nimekuwa naye kwa muda mrefu, kwa sababu alikuwa ni msikivu na alikuwa ananielewa nini namaanisha. Kwa hiyo hata nilipohamia Mwanza nilimwacha akiwa anaendelea na shughuli zake pasipo matatizo yoyote. Lakini kwa bahati mbaya ndio hapo akapata majaribu ya kidunia, walipomfanyia vitu vya ajabu ajabu, akawa ni mtu wa kukaa kwa miezi mitano mizima akiwa yeye ni mtu wa kulishwa, yeye ni mtu wa kuamshwa, yaani anapotaka kufanya chochote ni lazima apate msaada wa mtu. Baadaye ndugu zake walipokaa waliamua kwamba sasa tumpeleke kwa mtaalamu. Mimi niko huku. Kwa hiyo kile nilichokuwa ananieleza nilikuwa natoa msaada kwa sababu niko mbali. Siku moja alipopata taarifa ya rafiki yangu kwamba ana mpwa wake anaumwa, na mimi nikiwa nafanya naye kazi ofisi moja, nilimruhusu mimi mwenyewe, nikamwambia kazi zako zote niachie, nenda kamhudumie yule binti. Alivyokuja ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hospitalini walishamwambia wana binti yako sasa hivi tunasubiria masaa tu kwa hali aliyofikia. Lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu kupitia mwana wake Yesu na mtume wetu wa kanisa letu la Mtakatifu Paulo hapa, aliletwa hapa jioni siku ya Ijumaa, mimi nilikuwa niko ofisini. Alivyoletwa hapa siku ya pili yake ni Jumamosi, nilitaka kujua taarifa za mgonjwa anaendeleaje. Kwa hiyo nilimpigia simu rafiki yangu nikamuuliza, akaniambia bwana, Mwenyezi Mungu hakika anatenda. Kwa hatua aliyokuwa amefikia huyo binti, sisi tulishakata tamaa. Lakini leo hii ninavyoongea na wewe kwa simu, nina binti hapa, tuko stendi na anatembea mwenyewe, na tumeagizwa na mtume twende hospitalini kule walikokuwa wametoa ripoti yao kwamba huyu tayari ni mfu, dead body, ili wakashuhudie yule waliokuwa wametolea ripoti ndio huyu sasa. Kwa maneno yale mimi yaliniingia kiasi kwamba nikasema, kwa nini kama Mungu anatenda namna hii, kwa nini yule mama mtoto wangu nisimlete hapa na yeye akaja kufanyiwa miujiza kama hii? Ndipo imani iliponiingia, nilimpigia simu, na bahati nzuri kama alivyosema dokta hapa kwamba nilishaongea na huyu mama muda mrefu, na yeye akanihakikishia kwamba habari za kwenda kwa mganga tena imefikia mwisho. Kwa hiyo nikapata ujasiri wa kuongea naye nikijua kabisa kwamba hawezi akanikatalia. Ilikuwa siku ya Alhamisi, nilipomweleza akaniambia yuko tayari kuja. Basi nikafanya utaratibu, nikamwambia hebu tafuta mtu wa kukaa na watoto hapo nyumbani, kwa sababu watoto wake wale wengine bado ni wadogo. Mkubwa ndio huyo yuko form 2, lakini wanakabiliwa na mitihani sasa hivi.
Hatimaye mkafika kanisa la Mtume Paulo Tanzania ambalo liko chini ya baba yetu wa kiroho Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi. Unamwongeleaje Mungu wa Daktari Wilbard Mupapi?
Hakika yeye ni mtumishi ambaye anatumikia Mungu aliye hai katika madhabahu hii.
Kusema hivyo sasa, ni nini kinakupa ujasiri wa kusema hivyo ulichosema?
Kinanipa ujasiri kwa sababu toka nimefika hapa ni matukio mengi tu yametokea nikiwa nashuhudia mwenyewe. Kwa hiyo sina sababu ya kukataa wala kupinga hiki ambacho nakiona mimi.
Kanisa kila goti litapigwa.
Emanueli. Kwa majina anaitwa Valentina Daudi Bilion. Kwanza namshukuru Mungu, vile vile.
Kama historia yake nzuri, kama mnamkumbuka alipoletwa.
Hautakuwa yule yule tena. Za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.